Jambo lingine Mheshimiwa Rais, ambalo nalo pia linaleta shida na kusababisha mahusiano ya serikali yako Mheshimiwa Rais na taasisi za dini isiwe salama, ni kuto kukutana na viongozi wa dini. Mheshimiwa Rais, tangu umeingia madarakani, tangu umeapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mpaka leo ninapoongea, tukiwa kwenye kipindi hiki cha uchaguzi, ndani ya miaka hii mitano hujawahi kukutana na viongozi wa dini zilizosajiliwa ndani ya nchi. Hujawahi hata siku moja. Badala yake umekuwa ukikutana na viongozi wa dini maarufu tu nchini. Jambo hili linaleta shida sana, na hata Wizara ya Mambo ya Ndani, aidha kwa kujua, kwa kutokujua, Mheshimiwa Rais, wanakuhujumu pale unapotaka kukutana na viongozi wa dini. Wao wanakuitia viongozi wa dini maarufu tu, unakutana nao. Sasa ukishakutana na viongozi wa dini maarufu na sio dini zilizosajiliwa ambazo ziko kihalali, lakini unakutana na viongozi wa dini maarufu baadaye unaondoka pale, umeshaongea na wale viongozi, unasema, na inatangazwa na Wizara ya Mambo ya Ndani na watu wote na vyama vya kisiasa na watu wote wa Tanzania wanatangaza, rais leo amekutana na viongozi wa dini. Lakini ukweli ni kwamba Mheshimiwa Rais, hujawahi kukutana na viongozi wa dini. Why? Kama unataka kukutana na viongozi wa dini, Wizara ya Mambo ya Ndani ina orodha ya madhehebu yote ambayo yamesajiliwa. Kwa hiyo ni vema unapokutana na viongozi wa dini, mimi sio kwamba nafundisha, lakini ni vizuri unapokutana na viongozi wa dini, basi ukutane na viongozi wa dini wale tena wawili wawili tu au watatu waliosajiliwa, yani madhehebu yote yaliyosajiliwa, ambao wale viongozi wanaosimamia kwa ngazi ya kitaifa, ukikutana nao unasema kweli hapa nimekutana na viongozi wa dini. Lakini serikali yako mheshimiwa, watendaji wako, wasaidizi wako hawatakubali wewe ukutane na hao, kwa sababu wanajua wataeleza kero zao, na hata kama ungekuwa unakutana na viongozi wa dini, haya yote wangekwambia. Nitatoa mfano kwa mtu ambaye nitamtaja, Mheshimiwa Rais. Nitamtaja kwa sababu ni mtu ambaye umewahi kukutana naye na ni mtu ambaye ni maarufu sana hapa nchini. Nitamtaja jina kwa sababu ni mtu namfahamu na yeye ananifahamu na ni rafiki yangu na ninamheshimu, ni mtumishi wa Mungu. Nitatoa mfano wa Mwamposa. Boniface Mwamposa ni mtumishi wa Mungu maarufu sana, na ukiangalia miujiza na mambo makubwa yanayofanyika yamemfanya kuwa maarufu nchini Tanzania, East Africa na Afrika na dunia nzima inamfahamu Boniface Mwamposa. Ni mtumishi maarufu, ni mchungaji maarufu. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa mfano umekutana na Mwamposa. Mwamposa ni mtu mdogo sana kwenye masuala ya kiutawala wa taasisi za kidini. Kwa sababu nini? Mwamposa yuko chini ya Askofu Dastan Haule Maboya. Dastan Haule Maboya ndiye askofu mkuu wa Calvary Assemblies of God ndani ya nchi hii. Kwa hiyo Mwamposa hawezi hata siku moja kuzungumza jambo la kitaifa, maana yeye sio msemaji wa kitaifa. Kwa hiyo hata akikutana na rais, na wewe Mheshimiwa Rais, hata akikutana na waziri mkuu, hauwezi kusema kwamba ni kanisa la Calvary Assemblies of God limekutana naye, sababu kwenye masuala ya kitaifa Mwamposa hawezi kuongea chochote cha kitaifa. Kwa hiyo hata kiongozi wa serikali unapokutana naye utaona kwamba hapa nimekutana na kiongozi wa kitaifa. Sasa unakuta kwamba hapa kama kweli umekutana na kiongozi wa kitaifa ambaye ni rais wa nchi, alafu mtu mwenyewe ni wa mkoa au wa wilaya. Kwa mfano mwingine, umekutana na viongozi wa dini alafu waliokaa pale ni shehe wa mkoa. Sasa shehe wa mkoa anawezaje kuongea kwa niaba ya Waislamu wote Tanzania? Na yeye ni shehe wa mkoa tu, labda aseme ni mkoa wa Tabora au mkoa wa Dodoma au ni shehe wa mkoa wa Kilimanjaro au ni shehe wa mkoa wa Dar es Salaam au shehe wa mkoa wa Tanga, akaenda kwenye mkutano ambao Mheshimiwa Rais wewe ndio unaongea na viongozi wa dini, huyo shehe wa mkoa ana uwezo gani wa kuwazungumzia Waislamu wote Tanzania kama kiongozi wa kitaifa? Na wewe ni Mheshimiwa Rais, ni mkuu wa nchi na ni kiongozi wa kitaifa, alafu yule mtu atoke pale alafu waseme kwamba rais amekutana na viongozi wa dini. Mheshimiwa Rais, hili jambo linatakiwa lishughulikiwe mapema, na hilo limejenga chuki kwa sababu viongozi wengi wa dini ambao sio maarufu hawana nafasi ya kukutana na wewe wala kuingia kwenye vikao vyako. Lakini ni watu wanajulikana kwa sababu madhehebu yao yamesajiliwa kihalali na wako kihalali Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa hiyo inabidi wale wasaidizi wako ndio walitakiwa wawaite, lakini wanachokifanya wao hawana shida na wale waliosajiliwa, hawana shida na wale ambao ni viongozi wa dini ambao zinatambulika kisheria na wako kisheria, hawana shida nao. Wao wana shida na maaskofu maarufu maarufu. Sasa utakuta mtu anakwenda pale anazungumza kama yeye ni wa FPCT. Anaongea mtu pale kwamba yeye labda kama ni askofu labda wa mkoa wa Kilimanjaro, anaongea kama kitaifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hilo jambo limejenga chuki sana, kwa sababu kuna maaskofu wadogo hawana uwezo wa kukufikia. Lakini kama ukifanya mkutano wa pamoja na viongozi wa dini zote zilizosajiliwa, ni rahisi sana pale, hata kama kuna kero zinawaumiza watakuwa tayari kuzisema. Na kuna mambo mengi kama haya niliyoyasema hayatakuwa ya siri mpaka ifike mahali wakati wa uchaguzi watu wanaanza kuchochewa maneno ambayo ni sio sahihi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, haya nimeona niyazungumze, huu ndio ukweli.